There, done it all. Wazuri tumenyoka hivi. Sasa hivi unavyomwona sijui RESTY tipwa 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 tipwa, nimeshazaa, niko kwenye umri wa watoto. Asubuhi shikamoo mama, mama kuna daftari hili hili sasa mama mume huko sikiliza kuna wageni pepe pepe, you get it. Sasa endeleeni, nawaambieni hivi, mnasema namchukia Jelo, never ever. Siku nikikutana naye kwa bahati mbaya yote nitamsalimia, alafu najua ataniitikia kwa sababu since day one nilimwambia ukweli. Since day one nilimwambia ukweli, sijawahi kumwacha kumwambia ukweli. Wakati nimekutana naye face to face tunaongea about ubalozi, kuna kitu nilimwambia na vitu vyote nilivyomwambia hajawahi kunisikiliza kwa sababu she's not a good listener. Sasa nawaambieni vizazi nyie, endeleeni na shobo, endeleeni na muhao Pro Max wa social media, endeleeni kujifanya mnajua kuchamba na kunya na kuharisha. It's all good. It's all good. Maana nimeangalia ni vitoto vya miaka hiyo vya miaka 2000 vinavamia, vinatukana, vinatingisha matako hivi. Vinatingisha matako hivi. Utafikiri matako ni kitu chenye thamani kwenye haya maisha. Matako ambayo unaenda kuyanunua Uturuki. Umenielewa? Hivi viko speed kweli kweli yani. Anyway, nime put into majority kwa sababu nimeona mna speed za kama umeme, kama metro, kama treni za umeme. About foundation ni kitu cha kawaida, sio cha kujidai. Ni kitu tu kama unavyoenda kujirejista Jipsa ili kampuni yako ipate nani kazi za kiserikali. Ni kama unavyoenda kujisajili BRELA na haichukui papo hapo, inaenda muda mrefu. Kwa hiyo kilichofunguliwa ni akaunti ya Instagram, not foundation. Alafu foundation inashindana na mimi. Foundation si ndio inaenda kunini kutafuta misaada ikasaidia watu. Itashindana na nini mimi? Eti mmekuja pale RESTY wamenijia mpaka DM viwavi jeshi. RESTY Foundation imefunguliwa, so what? So kwani ukifungua kila kitu ndio nini? Si unajichosha wewe na akili yako. Uje kupata anxiety na depression. Wewe ndio unajichosha na akili yako. Umetoka Central kung'atwa na mbu huko kwenye mapolisi. Uja wewe ndio unajichosha na akili yako kutaka kushindana. Umeelewa? Tulizeni mishono. Tulizeni mishono. Nafungua. Afu chambeni kama kuna tusi jipya. Nafungua comment. Tulizeni mishono watoto wa mwaka 2000. Acheni kuigaiga. Kuna watu wako kwa Makariakoo wapi wana mabiashara makubwa. Basi mkiona mwenzenu kapata Range Rover mnakimbizana, utakuja kufokolewa forklift huko nyuma. Ufanywe mpaka uchanwe, hujapata chochote hata Vitz. Kisa mwenzako amepata Range. Kuna bahati pia kwa mwenye maisha. There's luck in life. Kuna watu ambao sisi tuko nao kwenye miaka 30 tayari wana hela nyingi sana. There's luck in life. You will try a little, get a little, deal with what you have at the moment. Unachokipata nacho kwa muda huo. Sio wewe unataka kumwiga huyu, huyu mwenzetu ana Range, mwenzetu ana maduka haya na haya. Sikiliza, huwezi kujua ana hustle kiasi gani behind the scene. Unacholetewa wewe labda ni 50% over 100%. Wewe unakimbizana iPhone 16 imetoka, nataka mimi RESTY ikitoka iPhone 16 I'm capable to buy on my own. I don't call my husband and nunulie simu ya iPhone 16. I love this car milioni sijui 30 40, naenda na struggle na nunua. Wewe mpaka ukahangaika ukahangaika, lakini nimejitafuta balaa to be where I am. Mtoto wa mwaka 2000 unataka easy easy come. Listen, easy come easy go. Easy come easy go. You want to publish yourself as a very big picture in this society. Kwamba wewe ndo unaweza, wewe una nini? Downfall yako, hatukuombei downfall yako. Tuko sisi hapa makontawa kweli. Hilo neno lilitumia kuonyesha kwamba sisi ni old school. Tumekaa hapa Dar es Salaam, tumeona maisha ya komsi komsa. Kuna matajiri ambao tulikuwa wakati tunazunguka tunawajua wako chini. Matajiri walikuwa na mabilions. Sio sisi nani, sio hizi biashara zetu za mtandao. Matajiri walikuwa na mahoteli. Ukienda kutafuta sasa hivi mikopo imewachapa, hawana hela. Yaani tena ya nini ndio itakuwa wewe. Mefungua chambeni sasa. Ujumbe huu ulikuwa mwanana kabisa. Not hate, appreciate. Hashtag msema kweli wa taifa. Kama umenielewa, piga msema kweli wa taifa. Kama umenielewa, utafokolewa na mafokolifti, utafokolewa.
Utafokolewa mpaka utajua dunia inaendaje. Afu endelea. Endelea kuigaiga eti mara nyo, onyo, onyo. He. Nyie endeleeni. Njoeni team Viwavi, understanding yenu ndogo sana. The crocodile brain, team Viwavi. Crocodile, crocodile, ubongo wa mamba. But time, nani, wanasema muda unazungumza. Njoeni mfike miaka 35. Tunao ambao walikuwa wanafanyaga wajuaji wanakujaga wanalia, RESTY, sijui ilikuwaje. RESTY, unajua nilizalishwa, sina chochote. Una chochote kujipanga? I'm 20 ila nimesikiza sister una kitu nakupenda, hongera, big up. Kweli tunaangalia matako, wengine kushindana ila sijui unanielewa. Vitako venyewe basi vitako. I said it's real ushauri my dear, umeweza. Asante. Mimi niende mbele nirudi nyuma. Truth to be told, you take it or leave it, the choice is yours my dear. Kwani hapo umeshikwa kamba? Umepigwa pingu. Umepigwa pingu. Mnadanganyika na vitu vidogo. Foundation, foundation. Foundation njoo hata wewe kesho unaifungua, unafuatisha process, unasubiria jinsi ya kuipata. Kwani ina kazi gani kuipata foundation? Mpaka uje kuonyesha kwamba ni big deal eti umekuja kumuonyesha RESTY kwamba umeenda kufungua foundation. Eh? Yaani unaanzisha kitu akijasimama unaanza kitu kipya. Si ndio hivyo? Eh? Si ndio hivyo mnavoshoboka ili muonekane mna mambo mengi? Eh? Eh. Mimi nimemaliza. Short and clear. Come attack me. Do your thing. Chamba. Kama kawaida yenu. Harisha. Sonya. Ila mimi nimewaelekeza. Angalia kama huyu anatukana. Tusi la zamani, afa ajiita Mkatoliki OG. Eh? Tusi la zamani. Eh? Guys, ni saa 5:21, sitaki kuwachosha. Ujumbe ni mzuri tu. Ujumbe ni mzuri, ujumbe ni mwanana. Ngozi napaka vipodozi vya La Vista Baby Lin. Ndio maana nimekaa, sijui unanielewa. Foundation, I wish all the best to JLO to open a new foundation, which is good. Ni kujiongezea tu majukumu, ache kufanya biashara ukatafute kingine. Iki imefungwa kipya kijasimama, unahangaika na hiki. Tunajigawaje? It's a total depression and anxiety. Unajigawaje? Eh? Haya, wewe mtoto wa miaka 20 unakuja unachamba, unachamba, ni chambe kama tusijipya vile. Mimi nakupenda na maneno mazuri, asante. Kuna maji kole nakauka. Kwani kauki? Mimi sasa nitakaukaje? Mimi kuongea naweza. Oi, oi. Ujumbe umefika, mtoto kakufunika. Anyway, kama unaona sawa, mtoto kanifunika sawa sawa. Ana nini? Fanikio ndo anamuona msema ukweli. Anamuona wewe akili wanaelewa. I would love to hear safari yako ya kibiashara. Wenye akili wanaelewa. Safari nimeshaishiaga mara nyingi. Sometimes tuwe na watu wazima watushauri kama wewe. Kama umesikia na business, asante. Soon utaachwa na mumewe. Kivipi yani? Anaanzaje? Mwanamke the akili kubwa. Zinye si mmekalia matakoni. Mnajua maisha ni matako. Kula tako sasa. Eh? Anajifanya yeye ana elimu afu haelimiki, vina muda basi. Ala. Nini? Umejiloa. Jamani, kila siku Jelo anafungua kitu kipya. Anavimeneji vipi? Ela ni ngumu jamani. Ujumbe mzuri sana my love, umeeleweka vyema. OG sister, una Kiingereza cha mbele kabisa hapo tu nini shule yenyewe Zanaki tu hapo na FM. Hata Mashalavu kasema ukweli yule Jeni na matatizo, watu wametoa kwa ushahidi, sijajua hapa anaongelea nani. Sky Glam hapo sijamjua. RESTY mbona hata wewe sijui nini. Nani kada nini wewe umeandika your personal interest. So read comment. Ngozi kazuri ni La Vista. Jamani mimi nimemaliza. Sasa una akili, ni muamini unasema ndoa za umri hazidumu hapo wewe umeolewa.
Sawa Jackie, Jackie, this advice, this speech is not for all of you, is for the ones watakaoelewa. Ni wale watakaoelewa ndio wataibeba. Wewe kama hujaelewa ipotezee. Sio, umenielewa? Yaani kama hujaelewa ipotezee. Akili mingi sana Kontawa. Jamani, niwatakie usiku mwema. Hii live nitaisave, nitaipost. Nilikuwa sina mood kabisa ya kuingia live leo. Umeelewa? Sababu nilikuwa naona haya mambo yameshaisha. He? Swami, unamalizaje ndio imeingia? Nimeshamaliza, nitashare. Jamani, good night guys, good night. Basi rest, malizeni, malizaneni mpenda vijana. Watoto wa mwaka 2000 akili zao wanakalia kwenye matako, ndio maana wanaona watajijua. Kontawa in the vibe, you know. Jamani, guys, good night. You take it or leave it, the choice is yours. I'll post this. Nitaipost hii ninio, hii live. Take or leave it. Leo sitaki kuchoka. Nimeshaongea sana. Yeah, uwe unaingia live unazungumza na vijana, maana siku hizi wanapenda shortcut sana sana sana. Shortcut na vitu vidogo vidogo, peanut. Peanut stuff. Yep. Sali ulale kipenzi, ombea majukumu yako na kesho mtoto mdogo hawezi kushindana na Kontawa. Good night. Good night. Good night.